God has no problem
Bwana hana shida
guiding those ones who are committed
kuwaongoza wale ambao wamejitoa kwa ajili yake, wamejitoa kumfuata.
to following him. You know, it will take obedience.
Unajua inahitaji utii.
Every commandment needs to be obeyed.
Kila agizo inahitaji kutiiwa.
I've said the word of God is a commandment.
Anasema neno la Mungu ni agizo, ni amri.
There is a voice inside.
Kuna sauti ndani yake, lakini hiyo sauti ipo ndani ya neno ambaye anakuagiza.
But that voice is in the word that he commands you. Anything that is commanded needs to be obeyed.
Chochote ambacho kinaagizwa lazima utii.
To obey means to submit
Kutii maana yake inabidi kujitoa katika mamlaka ya juu.
to the higher authority. To obey means to accept.
Kutii maana yake ni kukubali.
You humble yourself.
Unajinyenyekeza, haijalishi hali,
It does not matter the situation. It does not matter how the word of God is coming.
haijalishi neno la Mungu linakujaje.
If God tells me to rise, I rise.
Kama Bwana akiniambia lala chini na lala, akiniambia nenda naenda, ananiambia acha na acha.
He tells me to go, I go. He tells me to stop, I stop. No matter the situation, no matter the feeling of the people.
Haijalishi hali, haijalishi hisia za watu.
Obedience, obedience, obedience.
Utii, utii, utii.
Obedience is the sacrifice you need to pay
Utii ndio dhabihu unahitaji kuilipa
in order for you to be delivered.
ili uweze kukombolewa.
Psalms 119,
Zaburi ya 119
verse 60.
mstari wa 60.
Psalms 119,
Zaburi ya 119 mstari wa 60
verse 60. I made haste
inasema hivi: nalifanya haraka
and delayed not
wala sikukawia
to keep thy commandments.
kuyatii maagizo yako.
It's obedience that is promptly.
Ni utii wa papo kwa papo,
Obedience that is instant.
utii wa haraka
Done willfully.
iliyofanywa kwa nia njema, kwa ridhaa.
If they are willing and obedient.
Anasema ukikubali na kutii
Done joyfully.
uliofanywa kwa furaha,
Because you never hearkened unto the voice of the Lord your God to serve him with joy.
kwa sababu kuitii na kuifuata sauti ya Bwana wako kumtumikia kwa furaha.
You need to obey promptly.
Unahitaji kutii papo kwa papo, unahitaji kutii kwa furaha, unahitaji kutii kwa hiari
You need to obey joyfully. You need to obey willfully for you to be blessed by God.
ili uweze kubarikiwa na Bwana.
Delayed obedience
Utii uliochelewa
is disobedience in disguise.
ni sawa na kutokutii.
When you are told, win souls, you are there to win souls.
Unavyoambiwa vuna nafsi, upo hapo kwa ajili ya kuvuna nafsi.
It is winning souls that will take you to the top financially.
Ni kuvuna nafsi ndiyo inakupeleka juu kileleni.
He says, he that reapeth souls receive wages.
Anasema yule avunaye nafsi hupokea mshahara.
John chapter 4 verse 36.
Yohana sura ya 4 mstari wa 36.
It is serving God that takes you to the top of
Ni kumtumikia Mungu ndiyo inakupeleka kileleni, juu ya
above curses. If you want to be above curses, you want to be above sickness, you want to be above barrenness, above premature death,
kama unataka kuwa juu ya laana, unataka juu ya magonjwa, unataka kuwa juu ya utasa, juu ya kufa kabla ya wakati, mtumikie Bwana.
serve him. Exodus 23,
Kutoka sura ya 23, 25 na 26,
25, and 26. And you shall hearken the commandment to serve,
na utaisikiliza agizo la kutii, la kutumika, na utakuwa juu ya laana, utakuwa juu magonjwa, utakuwa juu utasa, utakuwa juu kufa kabla ya wakati.
and you shall be above curses. You shall be above sickness. You shall be above barrenness. You shall be above premature death. There is a place people are living
Kuna mahali ambao watu wanaishi inaitwa juu.
called above. They don't know about suffering.
Hawajui mateso, wako juu kila aina ya mateso.
They are above every form of suffering. God has promoted them to be there.
Bwana amewainua kuwa juu,
That's where we're going.
ndipo unakoelekea.
You want to be above economic crisis?
Unataka kuwa juu ya changamoto za kiuchumi, lipa fungu la 10.
Pay tithe. Bring all the tithe in my house, that there may be meat.
Leteni zaka kamili nyumbani kwangu, ili pawepo chakula.
Prove me and see whether I will not open up every windows and pour you blessings and will be above the devourer.
Mnijaribu na muone kama sitafungua madirisha ya mbinguni na kuwamwagieni baraka, na utakuwa juu ya yule alaye.
Above the destroyer.
Juu ya yule anayeharibu.
Obedience.
Utii.
Obedience.
Utii.
Please don't just be listening.
Tafadhali usiwe msikilizaji tu.
We have been talking about kingdom stewardship.
Tumekuwa tukizungumza utumishi katika ufalme.
Where are you serving?
Je, unatumika wapi?
We've been talking about soul winning.
Tumekuwa tukizungumza kuvuna nafsi.
Which soul have you won this month?
Je, wewe umevuna nafsi gani mwezi huu?
Winning soul is a jackpot of life.
Kuvuna nafsi ni bingo ya maisha.
You want to be above calamity.
Unataka kuwa juu ya majanga?
You want to be above what is tormenting people in this world.
Unataka kuwa juu ya vitu vinavyowatesa watu kwenye dunia hii?
Just subscribe to soul winning.
Ingia katika kuvuna nafsi.
It is not a one-time entity.
Sio jambo la kufanya mara moja.
It's a lifetime entity.
Ni maisha, ni mtindo wa maisha.
Lord, from today, I subscribe myself to a lifetime of harvesting souls.
Kuanzia leo najitoa katika mtindo wa maisha wa kuvuna nafsi.